Pesa imerahisisha ununuzi wa bidhaa.
Mi naona hii kitu inasaidia juu hapo awali watu wakitumia pesa kulikuwa na crime. Juu mtu alikuwa anaweza kuona uko na pesa fulani, uko na pesa mingi, anakuhijack, anakunyang'anya zile pesa, unapata hauna pesa na mtu ameenda ametumia pesa yako. Kwa hivyo mi naona inapunguza crime in a one way or the other.
Ushawahi jiuliza iwapo kungekuwepo na pesa katika karne hii ya 21, ulimwengu ungekuwaje? Biashara, usafiri, ajira na mengineyo. Katika enzi za kitambo, uvumbuzi ulikuwa kwa kiwango cha chini mno. Ubadilishanaji wa bidhaa bila kutumia pesa, yani barter trade, ndio ulikuwa mtindo. Historia inaeleza wanajeshi wa Roma walikuwa wanalipwa chumvi kama mshahara. Katika mataifa mengi enzi zile, bidhaa zilikuwa zinabadilishwa na chakula, hivyo biashara imefanikishwa. Haijaelezwa bayana ni nani alibuni pesa, japo shilingi ilianza kutumika katika ununuzi. Kadri dunia inavyosonga ndipo ubunifu kiteknolojia unavyoimarika. Hivyo kuna dalili kwamba huenda ulimwengu ukatumia kwa asilimia 100% kununua bidhaa na hata kugharamia malipo kwa kutotumia pesa. Wataalam katika masuala ya pesa wanaeleza kwamba matumizi ya pesa kwa simu, yaani cashless transaction, ndo mtindo unaotawala kwa sasa. Bidhaa zinalipiwa mitandaoni, mradi una ile application ya kulipia.
Among other factors are people nowadays are a little bit busier than it has been before. And as I've said, the digital gap has been bridged. People are now learned, literacy level have gone high, and we expect that most people will embrace cashless transactions.
Wafanyabiashara wanasema wanaridhika na jinsi matumizi ya pesa yanavyozidi kubadilika. Kwao ni rahisi na salama.
Ina save time. Utapata kuna kitu fulani nilikuwa nataka nifanyiwe, na sasa labda huyo mtu ananifanyia kwa mbali, nitamtumia, sitachoka, nitamtumia hiyo pesa, atapata na ile kitu atafanya. So inasaidia kusave time sana.
Lakini iwapo pesa mkononi hazitatumika kufanikisha malipo, huenda tunakodolea hali ambayo benki hazitakuwa benki tena, yatasalia majengo tu. Hivyo kuna hadhari zake.
The other thing is, of course, it goes to affect banking, because when you come to the bank, you don't see those long queues. The number of employees basically is going to go down. They're going to be replaced by those pay bills and the cashless transactions. Yes.
Watumizi wa mfumo huu wakifurahia kulipwa hata na wateja wao kutumia simu.
Kwa mfano sekta kama hii yetu, wateja unabeba mteja, saa ingine anakuambia hana cash, anakuambia atakutumia kwa M-Pesa. So it means in future watu wataanza kutumia cashless.
Lakini kuna madhara pia iwapo mitambo itafeli. Kwa hivyo benki zinatoa wosia gani?
We encourage our customers to use cashless because we don't want the long queues in the bank. We also don't want our customers to come and you see in the bank there are different things that may happen when customers come to queue. So the complaints go up. We encourage that people, they use their cards, they use their pay bills to pay.
Ndivyo ulimwengu unakuwa, ubunifu unazidi kutawala, wanaofanikisha hili wakiwa wa kwanza kusifiwa katika jamii. Tutazame miaka ya hapo baadaye, hatima ya pesa za mkononi itakuwa vipi?
Watu wengi sana wanaelekea upande wa kutumia cashless transactions. Kama vile tunaona kuna hii COVID, watu hawataki kushika pesa, na kuna ile gap ya digital divide, watu wanaendelea kubridge, watu wanaendelea kuaccess simu mzuri mzuri, na tunatazamia watu wengi sana wataelekea upande huo.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Electin Odera.